Kumbeba mgonjwa. Mgonjwa huyu anapelekwa wapi? Je, tuna vifaa, tuna kila kitu, ndio kinaitwa contingency plan. Kwa hiyo ni jukumu la mkuu wa mkoa, kila mkuu wa mkoa kujiandaa. Nikipata mgonjwa leo, nini napaswa kufanya kwa mara ya kwanza? Lakini jambo la pili, tunawataka wasimamie kuimarisha ufuatiliaji na kutoa taarifa za wahisiwa wenye dalili za ugonjwa wa Ebola katika maeneo yao. Narudia tena, tusidharau tetesi yoyote kuhusu wahisiwa wa ugonjwa huu, na tunao mfumo wa magonjwa ya milipuko yanayopewa kipaumbele tunauita IDSR. Kwa hiyo hilo ni jukumu lao kuhakikisha wanafuatilia kupitia waganga wakuu wa mikoa. Lakini pia kuhakikisha waganga wakuu wa mikoa wanatoa taarifa sahihi na kwa wakati kwa mganga mkuu wa serikali kuhusu tetesi za wahisiwa na mwenendo wa ufuatiliaji wa ugonjwa huu. Jambo la tatu, ninawataka kufuatilia ukaguzi wa afya za wasafiri wanaoingia nchini hususan kutoka nchi zilizoathirika. Jambo la nne ni kuimarisha timu za haraka za kukabiliana na magonjwa ya milipuko, Rapid Response Team, ndani ya mikoa yao. Nilisema tulikuwa na hizi timu lakini kidogo Uviko 19 ikatuvuruga, kwa hiyo wenyewe wanatakiwa kuunda muongozo upo. Kuna kuwa na timu ya ufuatiliaji, kunapaswa kuwa na timu ya kuhakikisha ya kutoa huduma, kunapaswa kuwa na timu ya kutoa elimu na taarifa kwa umma, kunapaswa kuwa na timu ya logistic, dawa, vifaa kwa kufanya. Lakini pia tunataka kutoa elimu kwa wananchi juu ya ugonjwa huu na namna ya kujikinga wanapokutana na wananchi katika mikutano ya hadhara, hususan katika hii mikoa ambayo tumeibainisha. Jingine muhimu ni kuandaa kama bado au kuimarisha vituo vya matibabu ya wagonjwa kwa kila halmashauri. Ni jukumu la kila mkoa kuhakikisha leo tunapata mgonjwa tunampeleka wapi. Kwa mfano Dar es Salaam leo tukipata mgonjwa wa Ebola tutampeleka katika kituo chetu pale Temeke. Ni Temeke amani? Temeke. Kwa halmashauri zao zinaingiliana, angalau tuna kituo pale Temeke. Kwa hiyo kila mkoa, na nimetoa maelekezo watuletee kila halmashauri. Tanga, jiji la Tanga, tukipata mgonjwa leo Tanga atakwenda kutibiwa katika kituo gani? Kwa hilo ni jambo ambalo linapaswa kubainishwa. Lakini pia kuhakikisha uwepo wa dawa, vifaa tiba na vifaa kinga kwa ajili ya wagonjwa, kuhakikisha uwepo wa vifaa kinga kwa ajili ya watumishi wa afya katika maeneo yote muhimu, kuandaa maeneo maalumu ya kuweka wahisiwa contacts katika halmashauri zao, lakini pia wanapaswa kuandaa maeneo ya mazishi. Mgonjwa wa Ebola hazikwi popote. Lazima tuandae maeneo ya mazishi. Tukipata mgonjwa wa Ebola leo, tunapaswa kwenda kumzika au kumuhifadhi wapi? Na kanuni za kimataifa zinataka tumzike kwa heshima na hadhi ya utu. Tena nimesahau, kati ya kamati moja ni kamati ya mazishi. Sababu leo sio mtu anafariki mnaanza kukimbizana, nani anaenda hapa, nani anaenda hapa. Kwa hiyo kubwa ambalo tunataka kusisitiza, mganga mkuu wa mkoa, mganga mkuu wa serikali ameshatoa maelekezo kwa waganga wakuu wa mikoa, na mimi natoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa kufuatilia maelekezo yaliyotolewa na serikali ili tuweze kudhibiti ugonjwa huu. Lakini jingine ambalo tunataka kulisisitiza, mmepata mgonjwa, mgonjwa huyu labda amesafiri na basi la watu 60. Wale watu 60 wote kwa mujibu wa taratibu na sheria za International Health Regulations, wale wanaitwa ni contacts, wametangamana na wagonjwa, kwa hiyo wanapaswa kutengwa. Kwa hiyo lazima mkoa uangalie, tumepata mgonjwa leo, hawa mgonjwa mtampeleka hapa, hawa waliotangamana na wagonjwa tunawapeleka wapi, kwa muda wa siku 21 ili kuweza kufuatilia Kama wataweza kuwa na dalili za ugonjwa au hapana. Kwa hili pia ni jambo muhimu ambalo nataka kulisisitiza. Na nisisitize tena, Ebola ni hatari kuliko Uviko 19. Uviko 19 najua mnaweza mkaniuliza, waziri, mwanzoni mliwahifadhi lakini baadaye mkawaachia watu wakaenda kujitenga katika maeneo yao. Hii tunaangalia Kiswahili case fatality rate, ukali wa ugonjwa. Kwa hiyo ni lazima tuchukue hatua zote stahili ambazo tunapaswa kuzichukua. Lakini jingine ambalo nataka kulisisitiza, na hili sio tu kwa ajili ya Ebola, lakini pia kwa ajili ya kudhibiti magonjwa mengine ya kuambukiza, ni kuhakikisha kuwa kunakuwa na miundombinu ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni au kwa kutumia vitakasa mikono katika ngazi ya kaya, taasisi, sehemu za biashara, stendi za mabasi, mashuleni, nyumba za ibada na maeneo yenye mikusanyiko ya watu wengi. Ndugu wananchi, aidha, ili kujikinga na ugonjwa huu, ninawataka wananchi kuchukua hatua zifuatazo. Kwanza, kuepuka kutembelea maeneo yenye ugonjwa wa Ebola. Kama ulikuwa na safari ya kwenda Mubende au eneo karibu na Mubende, jiulize kama upo umuhimu wa kwenda sasa hivi. Kwa hili ni kubwa ambalo nataka kulisisitiza. Lakini la pili, kuepuka kula nyama ambayo haijapikwa vizuri, kula nyama mbichi au mizoga na kugusa mnyama mgonjwa, kuepuka kugusa majimaji ya mwili wa mtu mwenye dalili za ugonjwa wa Ebola, kwa mfano mate, machozi, damu, mkojo na kinyesi. Ila wataalamu watatuambia zaidi kwamba nikigusa mate, kwamba maana Uviko 19 tunajua njia kuu ni pua, mdomo na macho. Kwa hiyo watatuambia wataalam kwa upande wa Ebola kwamba pia nikigusa tu au nikigusa naweza kaa nimenawa mikono, sijagusa uso wangu, hayataingia. Jingine ambayo tunataka kusisitiza kwa wananchi ni kunawa mikono mara kwa mara unapotembelea wagonjwa, na pia kujenga utamaduni wa kunawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au kutumia vitakasa mikono. Ndugu wananchi, nihitimishe kwa kutoa rai kwa kila mmoja wetu kuendelea kuchukua tahadhari za kuhakikisha ugonjwa huu hauingii nchini kwetu. Mimi bado naamini kabisa Watanzania tunaweza kuzuia ugonjwa huu usiingie nchini kwetu, na Wizara ya Afya itaendelea kufuatilia na kutoa taarifa juu ya ugonjwa huu mara kwa mara kupitia kwenu wanahabari. Niwashukuru na nimalize kwa kusema kwamba Ebola inazuilika, chukua hatua mapema. Lakini pia nimalize kwa kusema kinga ni bora kuliko tiba. Asanteni kwa kunisikiliza.